Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwigizaji na mwanamitindo Wema Sepetu ambaye ameweza kutoa maoni kuhusiana na harusi ya Stephane Aziz Ki pamoja naye rafiki yake kipenzi kabisa Hamisa Mobeto, ambapo akitoa maoni yake anasema kwamba sina ufahamu zaidi kuhusiana na ndoa, lakini namshauri Hamisa Mobeto akiona hana furaha ama mambo ni magumu sana kwake aweze kuondoka, kwa sababu maisha ni furaha. Akiona kabisa furaha hana na maisha hayaelewi huko ndani ya ndoa, aweze kuondoka. Huu ni ushauri ambao aliutoa baada tu ya ndoa Stephane Aziz Ki pamoja naye Hamisa Mobeto, baada ya kuweza kufunga ndoa, na yeye pia akaweza kutoa ushauri kwamba la maisha ni kufurahi. Kama hana furaha kwenye ndoa au ajiengue mapema ama aondoke mapema na akatafute changamoto sehemu nyingine, ama atoke akapambane sehemu nyingine, ama akapambane na maisha huko mtaani. Na watu wakamvaa sana Wema Sepetu kwamba kwa nini anazungumza kauli kama hizi mwanzoni kabisa, yani hata siku ya kwanza ya ndoa haijafika, yani siku ya ndoa tu imemalizika anaanza kutoa kauli kama hizi, anamaanisha nini? Ama ana maana gani? Ama mbona analeta kizungumkuti? Ama mbona anawachanganya watu kwa kile ambacho anakizungumza ama kwenye kile ambacho kinaendelea kujiri? Na watu wakamvaa sana Wema Sepetu kwamba hajui chochote kuhusu ndoa, alafu yeye anaanza kumshauri mtu ambaye anaingia kwenye ndoa, mbona kama anamkatisha tamaa mwenzake, ama mbona kama anamchulia mambo magumu sana rafiki yake. Na baadhi ya watu wakisema kwamba ni tahadhari ambayo anaweza kumpa kwa sababu ndoa za siku hizi hazieleweki, lakini pia mambo ya siku hizi hayaeleweki. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana, na anasema kwamba anampa tu kama ushauri rafiki yake na atachagua yeye uchukue ushauri aufanyie kazi ama aweze kuachana nao, lakini huo ndio ushauri ambao aliweza kuutoa mwanamitindo Wema Sepetu ambaye pia alishawahi kushinda Miss Tanzania, lakini ambaye hivi sasa ana mahusiano na Whozu, lakini bado hajaweza kuingia katika ndoa. Sasa weka maoni yako hapa kwenye huu ushauri ambao Wema Sepetu anampa Hamisa Mobeto rafiki yake kabisa huyo wa karibu, kwamba ukiona huna furaha, lakini pia ukiona huko mambo hayaeleweki, wejiengue tu ama wewe ondoka tu katafute furaha, ama ujitenge kabisa utafute furaha. Weka maoni yako hapo kwamba kwenye hii kauli ambayo anaitoa mwanadada Wema Sepetu iko sawa kweli hii, ama ni ushauri ambao unapaswa kuzingatiwa pia, ama ni ushauri ambao haupaswi kuzingatiwa kwa sababu ni ndoa mbichi, kwa sababu ni ndoa changa. Kwa hiyo ushauri kama huu haupaswi kuwekewa uzito hata kidogo, ama uwekewe uzito lakini usitiliwe maanani kiasi hicho. Weka maoni yako hapo kwenye hii kauli ambayo amezungumza Wema Sepetu akimpa ushauri Hamisa katika ndoa yake ambayo amefunga hivi karibuni na Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, mwamba kutoka Burkina Faso, mwamba kutoka Burkinabe ambaye anachezea ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.